Kwamba nimevipiga vita mwendo na mwendo nimeumaliza. Kitu kama hicho. Ngoja nikiona vizuri nitaweza kukusomea mtazamaji. Naam, msafara huo ulinzi ni mkali kuanzia kule makao makuu ya nchi Dodoma, jana pale katika viwanja vya stendi Kongwa, lakini hata hivi sasa tunavyozungumza hapa Mandumbwa ulinzi ni mkali kweli kweli. Ukigeuza shingo ukiangalia upande huu kusini mashariki, kaskazini magharibi, ulinzi umeimarishwa kweli kweli. Kumbuka kwamba ni msiba wa mtu ambaye alikuwa ni kiongozi wa mhimili wa bunge, mahali ambapo watu wanaofanya kazi huenda pale kwa ajili ya kuwakilisha changamoto za Watanzania kutoka kila pembe ya taifa hili. Kwa hiyo ni mtu mzito kweli kweli na taifa limepoteza. Rais Samia juzi wakati anazungumza pale katika viwanja vya bunge hapo jana, sio juzi mtazamaji, alisema kwamba taifa limepoteza kiongozi madhubuti, na ni kweli ni kiongozi madhubuti kweli kweli. Msafara huo unazidi kushika kasi kuelekea kuja huko katika kijiji hiki cha Mandumbwa, mahali ambapo wenyewe wanapaita shamba, wanasema shamba kwa mzee. Na huko ndiko ambako zoezi la kwenda kumpumzisha litafanyika. Labda tu nikueleze kwa kifupi historia ya maisha yake, lakini pia na ya kisiasa ya hayati Job Ndugai. Job Ndugai mpaka mauti amemfika, amefariki akiwa na miaka 62. Alizaliwa mnamo mwezi Januari mwaka 1963, miaka takribani kama moja na nusu hivi baada ya Tanzania kupata uhuru wake. Na alizaliwa na kukulia katika eneo hili hili la wilaya ya Kongwa. Kwa mpaka anafariki miaka 62 hiyo Mungu amemjalia kuishi katika ardhi yake.
Naam, kwaya kwa kweli zimekuwa zikifariji waombolezaji.
Na kwa upande wa elimu, taarifa zinaonyesha kwamba alipata shahada ya usimamizi wa wanyamapori kutoka chuo cha Mweka kati ya mwaka 1986 mpaka mwaka 1988. Kumbuka Mweka iko kule mkoani Kilimanjaro, kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam ambapo alipata shahada ya kwanza mwaka 1989 hadi mwaka 1993, na kisha aliendelea na masomo ya juu nchini Norway katika chuo cha kilimo akihitimu postgraduate diploma mwaka 1994 mpaka mwaka 1995 na shahada ya umahiri.